Bana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Karibu nyumbani, tumetoka kushuhudia mambo mazito kwelikweli, dakika 90 za moto, Yanga dhidi ya Singida Black Stars. Matokeo ni mawili kwa wenyeji Young Africans, moja kwa Singida, wageni wa mchezo huo. Shughuli ilikuwa ni nzito kwelikweli. Tuko naye hapa Godlisten MURO na kwenda kusikia mengi na mazuri. Dakika 90 zilikuwaje? Nini hasa ambacho kimechangia matokeo haya mabao 2-1? Endelea kuwa nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo yetu jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Godlisten MURO, uko njema?
Niambie Cisco. Cisco aka Javier Zanetti.
Ndio abana, mambo mazito kweli kweli.
Niko vizuri. Mambo mazito, sikukuu zetu ni za moto.
Ndio.
Tukisema sikukuu zetu Cisco, sio zile ambazo nchi inakwenda kwenye mapumziko.
Very sure.
Sikukuu zetu ndo hizi game za kila siku.
Ndio. Godlisten MURO, tutazame mchezo wa Yanga na Singida, mchezo ambao umetamatika kwa wenyeji kupata ushindi wa mabao 2-1. Lakini taswira ya Singida watu ambao waliitarajia itakwenda kukutana na Yanga sio hii ambayo tumeona iliyoanza kipindi cha kwanza.
Yeah.
Lakini bado Young Africans wamepata matokeo ambayo sio watu ambao waliyatarajia, kwa sababu walijua kama Singida wamebadilisha kikosi, basi Young Africans itaendeleza ule ushindi mnono wa mabao 5, 6 na kuendelea.
Yes. Yes.
Lakini wamepata matokeo ambayo si mazuri sana, kwa sababu hata kocha wa Yanga Meru naye alikiri kwamba tumecheza vibaya, lakini tumepata matokeo. Mtazamo wako kwenye hizi dakika 90 zilikuwa ni dakika 90 za aina gani, Godlisten MURO?
Ya, umemzungumza Miloud Hamdi kocha mwenyewe ambaye amekiri mwishoni mwa mchezo kwenye mahojiano na mwandishi wa Azam TV alielezea si nyakati zote unaweza ukacheza vema ukapata matokeo bora sana, na si nyakati zote ambazo unaweza ukacheza nje ya mpango wako mchezo ambao haujakuridhisha kama mwalimu alafu ukapoteza mchezo.
Yes. Very sure. Yes. Yeah. Ndio.
Wakati mwingine unaweza ukacheza mchezo ambao hauridhishi sana kwenye macho yako kama mwalimu, lakini matokeo yakawa yanaridhisha.
Okay. Ndio. Okay.
Jose Mourinho alikuwa na msemo wake kwamba you are playing an ugly game but you win the results. Yani unacheza mchezo wenye sura mbaya. So unajua ugly ni tofauti ya beautiful, eh?
Lakini yes.
Lakini unashinda matokeo.
Unashinda matokeo.
Yes. Lakini umegusa kwenye taswira ya kwanza ya selection ya kikosi ambayo tumeiona kwa Singida Black Stars.
Yes. Yeah.
Umeigusa hiyo ukiamini kwamba labda kulikuwa kuna mazingira tofauti ya kuona Young Africans ile game angeiona ni ya kawaida sana kwake. No, thank you.
Ndio.
Nilijaribu kuangalia kikosi ambacho kimekuwa kikianza mara kwa mara kwa Singida Black Stars.
Okay.
Mara nyingi amekuwa ambao walianzia benchi leo, mlinzi Anthony Trabitra ambaye baadaye alikuja kuingia kutokea bench, Josephat Athabada alikuja akaingia kutokea bench, Ande Cyril Kofi kutoka ASEC Mimosas.
Ndio. Yes. Okay. Ndio.
Wao wote naotaja wametoka ASEC, Athabada, Trabitra, Ande Cyril Kofi. Tena kipindi cha pili kilivyoanza tu kijana mdogo Frank Mkumbo akaitwa benchi akaingia Ande Cyril Kofi alitokea bench.
Yes.
Jonathan Sowah ambaye alifunga bao pekee kwa Black Stars alitokea bench kama unakumbuka vema.
Yeah. Ndio.
Ibrahimu Imoro alikuwa bench, miongoni mwa wachezaji muhimu sana kwenye kikosi. Eneo la kiungo alianza Damaro, lakini Damaro kabla ya mchezo tu kwenye kikosi alikuwa anaonekana, akaenda nje akaingia Morris Chuku.
Yes.
Lakini pia kama unakumbuka vema, mchezaji ambaye hakuwepo kabisa hata bench, hakuwepo kwenye selection kabisa ya wachezaji, na amekuwa ni very prominent player, mchezaji ambaye ni mchezaji wa kudumu na anayekuwa na umuhimu kwenye kikosi, Maarufu Shake, hakuwa kwenye sehemu ya kikosi.
Yes. Ndio. Yeah.
Lakini kapteni wa timu, mchezaji wa zamani wa Simba Sports na Singida United ile kabla hii Black Stars, kwa maana Kennedy Juma Wilson, pia hakuwemo kwenye sehemu ya kikosi.
Ndio. Wilson, yes.
Sasa mantiki yetu ni nini? Mantiki yetu si kuonyesha kikosi kilichoanza kilikuwa na wepesi. Mantiki yetu ni kwamba tunapozungumza ukubwa wa timu Na upana wa kikosi, tunamaanisha kundi kubwa la wachezaji ambao yoyote anaweza kucheza katika mchezo wowote.
Yes. Okay.
Hata David Ouma, kocha wa Singida Black Stars, alizungumza hilo akielezea rotation, mzunguko wa machaguo ndani ya kikosi ni eneo mojawapo la kuendelea kupata nishati mpya.
Ndio. Yeah.
Lakini bado maswali yalikuwa ni wachezaji ambao walikupatia ushindi dhidi ya JKT na kutoanza kwenye mchezo mgumu dhidi ya Young Africans, nini ilikuwa anakiwaza?
Okay.
By the way, unaona kabisa hakutaka kuiapproach match the way ambavyo anamtazama mpinzani na uzito wake. Yanga ni top club, ni bingwa mtetezi, ni bingwa mara tatu mfululizo, ni mwana robo finali msimu uliopita, ni mwana hatua ya makundi ya Champions League msimu huu, ni mwana finali misimu miwili iliyopita.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Unaenda kuiapproach mechi ngumu kama hiyo kwa kutazama nahitaji hizi point ni cement nafasi yangu ya top 4, lazima tunatazamia tungeona kundi kubwa la wachezaji ambao ni cream, wale A-list ama orodha A ya kikosi.
Yes. Ndio.
Lakini end of the time ni timu ina kundi la wachezaji wengi. Si hiyo haikuwa maamuzi ya Young Africans, haikuwa kosa la Young Africans, haikuwa huruma ambao watatakiwa waipate kutoka kwa Young Africans.
Ndio. Sawa.
Young Africans alicheza na alikuja kuonyesha alichojiandaa nacho.
Okay.
Young Africans unachokwenda kuwasifia, wao walijiandaa kuicheza mechi ambayo inatakiwa iwape pointi 3 za mchezo, kama ambavyo walifanya dhidi ya JKT, dhidi ya KMC, dhidi ya Ken Gold, dhidi ya Fountain Gate, dhidi ya Simba Sports, dhidi ya timu zingine zote ambazo wamekusanya pointi 3 msimu huu.
Sawa. Ndio.
Wao walikwenda kufanya jukumu mama, primary role.
Okay.
Kwani Cisco unapokwenda kucheza na bondia ambaye ameamua kucheza hazibi eneo la uso wake, amekuzuia wewe usiupanchi ule uso, utamuonea huruma kwa sababu hajaweka guard kwamba usipige, pointi ziko hapa, mimi nitapiga kwa sababu umeshindwa kuweka guard.
Hapana. Hapana. Yes. Ndio.
Kwa hiyo yeye amekwenda kufanya jukumu mama. Huwa nawaambia watu siku zote, ikitokea timu fulani imekwenda kucheza na timu nyingine alafu ikapangiwa kikosi ambacho labda kinaweza kisiwe na ushindani mkubwa ndani ya kiwanja, kosa haliwi la timu yako kucheza na timu ambayo inaonekana imepanga kikosi kisichokuwa na ile skeli kubwa kama ambavyo tumezoea mara kwa mara.
Okay. Yes. Ndio.
Wewe kazi yako ni kufanya ulichotakiwa kukifanya kwenye mchezo husika. Ndicho Young Africans alichokifanya.
Okay.
Hata kesi ya waamuzi huwa tunaizungumza mara kwa mara. Ikitokea eneo la maamuzi limeleta ukakasi kwenye mchezo, si kosa la timu A wala timu B, kosa linabakia kwenye department ya waamuzi, au sio?
Ndio. Okay. Yes.
Kwa hiyo huo ulikuwa ni mjadala mkubwa sana, lakini nini kimefanyika ndani ya kiwanja? By the way, uliona kweli kipindi cha kwanza nguvu ya ushindani uliokuwa unaipata kutoka Black Stars dhidi ya Young Africans, hasa kwenye matendo makuu ndani ya kiwanja.
Yeah.
Mna mpira mnafanya nini? Ulikuwa huoni namna wanavyotengeneza patterns za kushambulia. Yes, juu alianza na Elvis Rupia, hatukatai.
Yes.
Yesu alikuwa na kundi kubwa la wachezaji kina Gadiel Michael, hao ni wazoefu kwenye ligi, akina Morris Chuku, ulikuwa una kina Halid Habibu Gego, sio?
Yes.
Lakini bado unajiuliza kina Rashidi Juma Mtabigwa ndo walikuwa kwenye eneo la ushambuliaji. Je, walitoa 100% timu inapokuwa na mpira?
Ndio.
Utagundua waliupoteza mpira kila baada ya sekunde chache.
Yes.
Wakiwini mpira walikuwa hawawezi kumiliki mpira ndani ya sekunde 10, 15. Young Africans wamefanya pressing, wameuchukua mpira. Lakini moment ya pili hatuna mpira, wanafanya kitu gani? Wamechelewa kwenye matukio mengi sana yamewaadhibu. Rejea matukio ya mabao waliofungwa. Rejea setup ya bao ambalo lilifungwa na Mzize.
Okay.
Imepigwa cross, defenders wako ndani ya boxi, wameshindwa kuclear, ameenda amechaji Mzize, ameweza kumtikisa kiungo wa ulinzi ambao tunategemea ndio anatakiwa ai screen defense yake, Halid Habibu Gego katikiswa, kapokonywa mpira.
Ndio.
Bado walikuwa wanashindwa kwenda kuokoa zile second balls zinazopatikana.
Yeah.
Bado Mzize ameweza kurotate kaja akafunga bao.
Ndio.
Angalia bao la kichwa la Prince Dube, kona fupi iliyoanzishwa kwa Max Dube anafunga bao la kichwa.
Ndio. Yes.
Dube alikuwa kwenye triangle, kwenye pembe tatu ya wachezaji watatu wa Black Stars, akiwa katikati yao, hakuna hata mmoja aliyeonyesha kuruka ama kwenda kumharass. Wote waligeuka kuwa observers, Watazamaji tu wanamtazama atafanya kitu gani. Hata Masalanga utamlaumu nini mpira ule wa Dube wakati defenders wake ambao walitakiwa kumchallenge Dube hawakuwa kwenye kiwango kama kile.
Okay. Okay. Yes.
Kwa hiyo ukiyazungumza mabao mawili waliofungwa, hapa ndipo utaweza kuanza kuiweka mada kabla ya kuangalia, je, kikosi ambacho kinaanza mara kwa mara kwa Black Stars kilikuwa kinatoa challenge ama changamoto yoyote kwa Young Africans kipindi cha kwanza? Utasema ndiyo, inaweza kuwa sio kikosi ambacho kinaanza mara kwa mara, kwa kuna mabadiliko karibia 7. Hata golikipa alianza mchezo dhidi ya JKT wanashinda, Abasogi yule Mnigeria hakuanza, ameanza Masalanga.
Yeah.
Kwa hiyo turudi basi kwenye mabao yaliyofungwa.
Ndio.
Tunasema quality ilikuwa inatosha kubatwa kwenye mipira ile. Hapo unaweza ukagundua kuna vitu vilikuwa vina miss, hata namna wanavyo defend mipira ya kutenga, hata namna wanavyo challenge team pinzani inapotengeneza nafasi. Ndio maana second half, kama umefuatilia vema, ndo tumeiona mechi iliyokuwa na ushindani baada ya Black Stars kufanya mabadiliko makubwa, Anton Tabita kurudi kwenye eneo lake center back, Ande Cyril Kofi kumtoa Franki Mkumbo kwenda kucheza kwenye fullback ya kulia, hapa ndani kwenye eneo la kiungo Morris Chuku ambaye mara nyingi anacheza kama kiungo wa ulinzi, leo alianza kama beki wa kati, sio, na kijana Franki kutoka Ghana.
Ndio. Ndio. Alianza kama beki wa kati, yes.
Sasa imagine baada ya kuingia Tabita ndo Morris Chuku akarudi kwenye eneo lake.
Akasogea kwenye eneo lake mama.
Kwenye kucheza kwenye eneo lake ukaona timu ilikuwa ina balance. Wakati timu ina mpira unaona viungo wanaweza kusupport timu, kukaa na mpira, kusearch kwenye mapochi ya kupeleka mipira.
Yes.
Lakini ameingia Jonathan Sowah, ukaona test waliokuwa wanaipata kina nani? Job pamoja na Baka.
Job pamoja na Baka, yes.
Sivyo? Ikafika wakati mpaka mwalimu akaongeza nguvu mpya ya Mwamnyeto kwenda kuongeza umakini.
Ndio.
Japo wakati Mwamnyeto anaingia amekaa kidogo, bao likafungwa akiwemo ndani kwenda kuongeza nguvu, bao ambalo ni makosa ya moja kwa moja ya Djigui Diarra.
Sawa.
Kaupoza mpira sehemu ambapo alikuwa anajua kabisa striker aliingia ni hatari, kaupoza mpira sehemu ambayo ni kama zawadi imekwenda kwa Jonathan Sowah.
Alitakiwa, yeah. Ndio.
Swaiba wako ulipiga tetesi zake sana akiwa Medeama bado mpaka ishe.
Sana. Lakini haijaisha bado.
Kwa hiyo baada ya second half kufanya mabadiliko mengi, hata aliyetoa tunasema aliyesababisha pia bao haikuwa assist kwa sababu tayari Diarra alishaiua ile assist, kwa maana ya cross iliyopigwa na kijana aliyekuwa Geita wakati fulani na timu ya taifa ya under 20 Edmund John amemtikisa Israel Mwenda kwenye fullback ya kushoto, kalaza bega lake la kushoto, kainua la kulia, kapita ile feint locomotive, akapiga cross ndani, wakapanchi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Diarra akawazawadia kwa sababu ile tunasema ni kosa la moja kwa moja la golikipa ambaye tunasema ana profile ya Afrika.
Okay.
Tumekuwa tukizungumza sana wachezaji ambao wana profile ndogo ndio tunasema ni rahisi vile vile kumlalamikia, lakini kwa nini usizungumze pia goalkeeper top kama yeye?
Yeah.
Mechi 4 zilizopita mpaka ya leo, 3 ameruhusu mabao yakionekana ni ana makosa ya moja kwa moja, ukiacha ya KMC bao la Redemptus Musa.
Yeah. Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo niliona mechi nzuri yenye changamoto zaidi kipindi cha pili. Binafsi mechi yangu bora ilikuwa iliyochezwa second half.
Sawa.
Ukiona zile materials zilivyokuwa zinapishana ndani ya kiwanja, you see hapa kuna game.
Ndio.
Na hiyo ndio ilireflect mchezo wao uliopita uliofanyika Zanzibar, New Amaan Complex, bao la Pacome Peodoh Zouzoua 1-0 pale Amani Zanzibar.
Yes.
Unakumbuka mechi ilivyokuwa ngumu baada ya Singida kuanza na ile perfect first 11 ama regular starting lineup, kikosi ambacho kimekuwa kinaanza mara kwa mara.
Ndio.
Ndio maana second half maingizo machache tu yakawa kama catalyst. Kwenye somo la chemistry tunaambiwa catalyst ni kakitu ambacho kanaweza kwenda ku speed up, kuongeza kasi ya reaction ya tendo fulani linalofanyika.
Yes.
Sasa unaona catalyst chache zimeongezwa, ile timu ikawa ina sura ya Black Stars.
Yeah.
Soa tu kule juu, although alianza Elvis Rupia na alikuwa na vurugu mechi, lakini Soa tu kusimama juu kulikuwa kunaonyesha hatari ya moja kwa moja.
Okay.
Chuku tu kukaa kwenye eneo la kiungo tofauti na alivyoanza kama center back, kulikuwa kuna hatari ya moja kwa moja.
Ndio.
Lakini end of the time, je, inapunguza kwamba ubora wa Yanga haupo?
Yeah.
Haipunguzi, kwa sababu tunasema wamewahi kucheza wakiwa na idadi hiyo ya wachezaji na bado walipoteza mchezo.
Walipoteza, yes.
Young Africans imeshazifunga timu bora msimu huu wakiwemo Simba Sports na wakiwa wametimia ndani ya kiwanja. Kwa hiyo Young Africans ana material zote za kushinda game ya aina yoyote, lakini akikutana pia na timu ambayo imeshindwa kuwa na selection bora ya kikosi, tunasema ahueni inakuwa kubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini bado ukimtazama Miloud Hamdi alivyozungumza na kwa macho yangu mimi nilivyoona, Sijaiona Young Africans ikicheza katika ile top level ambayo niliona na KMC na KenGold na kadhalika, kitu ambacho kwenye football kipo na hakipingiki.
Yes.
Mfululizo wa mechi zinazobanana mara nyingi unatengeneza fatigue, uchovu, sometimes kutafsiri matukio.
Yes.
Ndio maana si Young Africans tu, waangalie Tabora wamesare michezo miwili mfululizo wa KenGold nyumbani na wale wa Fountain Gate.
Yeah.
Angalia Fountain Gate anavyo struggle kwenye kupata matokeo. Azam walitoka kufungwa mchezo wao uliopita na Pamba, amekuja kuibuka juzi. Kwa hiyo timu unaziona zina struggle kwa sababu ya mbanano wa michezo plus kuangalia uchovu wa wachezaji, lakini bado zinatakiwa ziwe na demand ya kushinda kwa sababu tunaenda kwenye kumi la mwisho.
Okay.
Kumbuka makumi mawili yanaenda kutimia, mchezo wa kwanza mpaka wa 20, inabakia kumi la mwisho wa 21 mpaka 30.
Yes.
Kwa hiyo timu zinakuwa katika eneo hilo. Kwa hiyo mimi nikiuangalia ule mchezo, qualities zilikuwa bora sana kwa Young Africans hasa kipindi cha kwanza, ndio maana second half wamepata challenge.
Yeah.
Lakini kwa Black Stars wao walikuwa ni vice versa. First half wakianza kwa quality ya chini kuanzia ya kikosi mpaka matendo ndani ya kiwanja, lakini second half wameimaliza mechi kwenye hadhi ya kikosi chao.
Okay.
Taswira itajengeka vipi kwa watazamaji wengine tofauti tofauti, kila mmoja ana namna ambavyo aliona, lakini binafsi nimeona taswira mbili tofauti. Young Africans alianza na gia ya juu akamaliza na gia ya chini, japo alikuwa na uhakika tayari wa matokeo ya mabao mawili ambayo ni muhimu zaidi kuliko kuwafurahisha mashabiki kwa kushinda 6-6 5-5, lakini pointi tatu zikawa zina umuhimu kupita kiasi.
Ndio.
Lakini Black Stars ambaye alianza mechi kwa gia ya chini kulingana na selection ya kikosi na utafsiri wa baadhi ya mbinu ndani ya kiwanja, akaimaliza mechi kwenye uhai.
Okay. Yes.
Kitu pia ambacho David Ouma atakwenda kutake kuondoka nacho inaweza ikawa kwenye makabrasha yake ya mpango kazi. Kipi ambacho Miloud Hamdi, kocha wa Yanga ambaye ataanza safari ndefu ya mchezo wa Kigoma dhidi ya Mashujaa, hiyo pia inabakia kwenye mafaili yake, kwenye notebooks zake, nini atachokifanya.
Ndio.
Lakini haikuwa mechi yenye balance kwa kipindi cha kwanza, ikionekana kuwa ni mechi ya upande mmoja, kitu ambacho imetokea msimu huu kwa Young Africans dhidi ya timu nyingi nyingi, kina Fountain Gate, hawa kina Mashujaa, Prisons, timu zote ambazo zimechukua yale mabao mengi mengi.
Yes.
Pia tunazungumza ni mechi ambayo quality iliamua mzani ulalie kwenye upande wa wapinzani ambao walikuwa wanakanyaga katika dimba la KMC.
Upande mmoja. Sawa, ni tathmini ya Gadlisen MURO kwenye zile dakika 45 za kipindi cha kwanza na zile dakika 45 za kipindi cha pili, kwa pamoja zikakamilika dakika 90, namna ambavyo amezichambua wewe pata kuelewa mengi na mazuri kweli kweli. Kwa nini Young Africans hawakupata ushindi mnono kama ilivyozoeleka, na kwa nini mchezo umeonekana kuwa upande mmoja kipindi cha kwanza? Hakika Gadlisen MURO amezungumza mengi na mazuri. Singida Black Stars walifanya nini kwenye dakika 90? Amezungumza pia mengi na mazuri. Kwa kumalizia tu, Gadlisen MURO, Yanga wanafunga, hatukatai, lakini na wao wanafungika. Makosa mengi yanayofanywa na mlinda mlango wao ambaye alionekana bora kwenye miaka mitatu kama si miwili. Sasa kama ule ubora unapungua ama safu yake ya ulinzi inamwangusha Djigui Diarra.
Sisco, kwenye hilo kunaweza kuwa na mawazo mchanganyiko, kunaweza kukawa kuna hisia nyingi mchanganyiko, kwa maana mixed feelings.
Yes. Yeah.
Ni kweli Diarra mechi nne zilizopita, mechi zote ambayo Young Africans wamefunga bao wameruhusu, ukitoa JKT ambao hawakufunga na wala hawakufungwa.
Ndio. Ndio. Yes. Na hawakufungwa. Very sure.
KenGold 6-1 Selebwenzi katikati ya kiwanja. 6-1 dhidi ya KMC Redemptus Musa nje ya box.
Yes.
Leo tena 2-1 Edmund John shuti zuri, Diarra ametema, Jonathan Sowah.
Jonathan. Analitema Soa anatema.
Nafikiri kuna makosa yale ya mjumuisho, anasema makosa jumuishi, collective errors ya kitimu, mpaka golikipa labda anafikiwa.
Yes. Yes. Okay. Yeah.
Nini ambacho kimekuwa ni makosa kuisababisha timu mpaka imefikiwa?
Ndio.
Ukitoa bao la Selebwenzi ni mistake ya moja kwa moja ya Diarra. Mtu anapoanzisha mpira kwenye ile halfway line spot, kile kiduara cha mstari wa katikati ya uwanja, hiyo ni awareness ya goalkeeper.
Yeah.
Hiyo haimzuii striker aliyekuwa na press, sijui kiungo, mpira wanaanzisha wapinzani. Hiyo ni straight error ya goalkeeper.
Ndio.
Lakini mabao mawili, moja lile la KMC probably ni errors za defenders wake.
Yes.
Sikuona kama ni error ya Diarra ya moja kwa moja. Ulipigwa mpira mrefu, Ibra Bacca akaurudisha kwa kichwa nje ya boksi, wakati Aucho nafikiri kwa Duke Abuya ameingia second half kama sio Mudathiri, wanapambana kuokoa ile second ball, mpira ambao umedunda.
Ndio. Yes.
Wa pili Redemptus aliupitia akachagua sehemu pa kuupeleka. Ni mpira wa kushtukiza.
Okay. Yes.
Lakini kwa hili la leo unawaza Diarra alikuwa anataka kukachi mpira, kuukamata, ama alikuwa anataka kuusave? Lazima ujiulize maswali kama hayo. Lakini mwisho wa siku kuna wakati inakwenda inachora grafi ya goalkeeper Diarra amekuwa na kiwango gani so far kulingana na matukio yanayoendelea.
Yes. Yeah.
Ukimconnect kwenye hayo matukio, kuna eneo la kuzungumza kwenye ubao wa kuchorea, ile drawing board, hasa ya kocha wa magolikipa, nini anakwenda kuzungumza naye.
Ndio.
Kuna wakati inaweza kuwa ni saikolojia, yuko ndani ya kiwanja lakini dakika za mwisho za mchezo anakosa umakini. Na ukitazama vema mabao yote yamefungwa kipindi cha pili, muda ambao tunaelekea kuumaliza mchezo, unaweza ukaona hilo.
Ndio. Yes.
Labda la KMC lilifungwa Yanga akiwa anaongoza 3, japo alikuja kwenda kushinda bao 6. Lakini hizi ambazo mechi mbili, ile 6-1 na Ken Gold na leo, unaona kabisa ni concentration inayopotea baada ya kuwa timu imeshamaliza. Sasa je, Diarra ni kijana mdogo? No thank you.
Hapana.
Je, Diarra ni mchezaji anayekuwa? No thank you.
Hapana.
Ni matured player. Hata timu ya taifa ya Mali the Eagles wanamwanzisha.
Yes.
Kwa hiyo inaweza ikawa kuna mambo ya kisaikolojia mengine ambayo yanayotakiwa kuzungumzwa aidha ndani ya timu, hadharani sidhani, kwa sababu yale ni mambo ya kitimu, lakini kuna mambo ya Diarra ya kuzungumza aidha na kocha wa magolikipa, kocha mkuu, ndani ya management yake, nini kinamsibu.
Ndio.
Sio nyakati zote Cisco atakuwa hapa ana hosti, akili yake iko hapa.
Ndio. Yes.
Anaweza kuwa Cisco ana hosti hapa, kumbe akili yake ipo kwenye mkate aliyoubakisha asubuhi kwenye friji. Yule kijana anayekaa naye pale nyumbani anaweza akapita nao, atakuwa unanielewa sijui.
Ameuacha. Ndio.
Cisco amekaa hapa, kumbe kuna chipsi zege aliacha sehemu fulani, hana uhakika kama katalambula anaweza akapita nayo, na tunamjua uzuri, mwezi ujao kidogo spidi yake itapungua, au sio?
Wacha wacha. Anaweza akapita nayo, ni kweli. Katalambula. Kidogo vitu vyetu vitapoa. Yes.
Kwa hiyo kuna mambo ya kisaikolojia wakati mwingine ambayo yanaweza kawa yanawasibu, kwa sababu kwa performance na standard ya Djigui Diarra hutegemei era za aina ile.
Ndio.
Na bahati mbaya ni kwamba kwa sababu alishatengeneza ubora wa hali ya juu, hutasikia kelele nyingi.
Okay. Yeah.
Lakini makosa aliyoyafanya kijana mdogo Khomeini, Abubakar Khomeini, kuanzia pale hakurejea kwenye kikosi.
Mpaka leo.
Kwa hiyo ingetokea amefanya makosa hayo kijana hiza Msheri ama Khomeini, ungeona makala zitakavyokuwa nyingi, hasa kwa mashabiki wenyewe wa Young Africans.
Yes. Yeah.
Lakini kwa sababu amefanya mtu ambaye alishawavusha kwenye nyakati nyingi na bora, utaona pako kimya, yule ni senior. Sasa mimi napenda kuona reaction ya Diarra itakuwaje kwenye michezo inayofuata.
Sawa, Godlisten MURO amezungumza hapa na kuyamaliza mengi mazuri, lakini mimi wacha nikupe tu taarifa moja ndogo sana. Mimi najua kwa sababu Yanga anapata matokeo, lakini siku utashuhudia Yanga amepoteza mchezo ndio utajua uvumilivu na nyongo za wananchi ziko vipi.
Nyongo.
Bwana, shughuli ni nzito kweli kweli. Endelea pia kufurahia maisha mazuri sana kupitia hapa Data Sports. Ziko taarifa za watu kupata changamoto mbalimbali za kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania, lakini sasa ni rahisi mno ukiwa na Jaba Air Solutions International Trade, kwa sababu wao ni mabingwa bwana. Wanasafirisha kwa kutumia ndege, mzigo wako unafika kwa wakati, siku zako 3 tu 4 mpaka siku 5 unakuwa umekwisha pokea. Lakini kubwa zaidi bwana, Jaba wako na draw nzuri mno kwa wafanyabiashara wote ambao wanatumia Jaba kusafirisha mizigo. Unaposafirisha tu mzigo na wao Godlisten MURO, unakuwa umeingia kwenye draw ya kushinda zawadi, na kila baada ya wiki 2 draw inachezeshwa, alafu anatoka mtu anapata zawadi, alafu kuna draw kubwa kabla ya Idi ya Jaba.
Eh bwana. Yaani mzigo unapata ukiwa salama kamili kama ulivyoagiza, na bado unapata na zawadi.
Ndio. Yes. Na zawadi hiyo ndio Jaba.
Mungu akupe nini? Hatari sana.
Bwana, tukutane tena wakati mwingine. Mimi naitwa Cisco. Godlisten MURO amezungumza mengi na mazuri, itoshe kusema Jaba baba lao. Kwa heri.